Hatima, hatima.
Mbona kama naona? He! Naona? Aha. Asante Mungu. Ila sasa nimekumbuka. Kipindi cha nyuma wakati sioni, mke wangu alikuwa ananinyanyasa sana. Sasa nitaendelea kufanya hivi hivi kama sioni, ili nigundue ananipenda kweli kama mwanzo au. Mke wangu, mke wangu, njoo tale.
Abeme wangu. Shamaliza tayari.
Muda tu. Twende ndani, maana nahisi baridi kali sana huko ndani.
Hebu twende bana, mimi nipigiwa simu.
Mdogo mdogo basi,
Twende, mimi nachelewa bana. Kwani unaboa kweli ya? Sasa unakukeje hapo?
si bahati mbaya.
Hebu twende basi, bahati mbaya gani unachelewesha mambo yangu.
Wewe umebadilika tena.
Twende.
Bosi, nimeshajiandaa.
Ah, umeshajiandaa? Ulisema unadai mwezi mmoja. Haya. Wewe wasalimie sana nyumbani. Kama tunakuhitaji tunakupigia simu, sawa? Wasalimie sana. Haya, safari njema.
Asante.
Mke wangu.
Abe mume wangu.
Hii bado tu.
Tayari.
Jiandae jamani tuondoke.
Ushajiandaa.
Haya. Yeremia. Fanyeni chapu jamani.
Mume wangu, kwani tunaenda wapi?
Tunaenda kupanga jamani. Si niwaambia nyumba tumeuza.
Sawa.
Hatuna chetu hapa mama. Fanyeni chapu basi. Wenyewe wasije wakaja hapa, tumepewa muda mchache mno. Ah, tayari. Jamani, sasa safari imeisha. Sawa? Yeremia, hapa tunahama, nyumba tumeuza baba. Sije ukaje ukasema tena hapa kuna nyumba ya watu. Ah, nyumba tumeuza, kwa hiyo tunaenda kupanga.
Mwanangu.
Sawa? Sawa?
Tunaenda kuanza maisha mazuri, umesikia mwanangu? Kwa hiyo tutoke hapa, sio nyumba ya kwako.
Ah, hiyo.
Vipi mume wangu?
Ah, sawa, umerudi mke wangu. Nimemisi sauti yako.
Kweli?
Ah, kabisa.
Hata usije ndo nimerudi sasa hivi, ndo nimeingia sasa hivi tu.
Niambie.
Eh.
Sawa, mimi nipo.
Upo? Aya, poa.
Haya, haya.
Ngoja niingie mara moja ndani huko kwa.
Hamna shida, andaa huko.
Bado yupo anaandaa huko ndani. Hivyo tutakula mtoto wangu, sawa?
Umerudi mwanangu? Vipi?
Mami nje na
Je, naomba mwanangu. Hebu njoo hapa nikwambie basi. Mtoto wangu mjanja. Shika hichi kikapu, nenda pale dukani. Mwambie akupe kilo ya unga moja, afu na unga. Hela nimeiacha jana, umesikia? Uwai sasa hivi.
Akaje basi hata na juisi.
Hela hamna, nimeacha hiyo chenji jana.
Haya sawa.
Wai.
Kumbe ndivyo anavyofanya. Ila angekuwa anajua kwamba mimi naona, asingenifanyia unyama kama huu. Hamna shida. Acha mvua inyeshe ili nigundue wapi panavuja, kwa sababu naona maji mengi sana humu ndani. Na nitaendelea kufanya hivi hivi kama sioni, ili nijue mwisho wake uko wapi. Ila siku ya kugundua atakuja kutambua mimi nani.
Bro, mimi nimekuja kwako maana wewe ndio msaada wangu uliobaki.
Ndio.
Huko nilikotoka nimefukuzwa kazini, hata sielewi nitaishije. Ukizingatia nina mwanamke, naomba unisaidie bro, tafadhali nakuomba.
Sasa sikiliza dogo. Unaona maisha nayoishi? Nilikuwa hivi.
Hapana.
Umeona eh?
Yeah.
Kutoka kule kujenga nyumba mpaka na kuja kupanga si mchezo. Na wewe kama umeamua haya maisha kuishi, uchangamke sana. Sawa mdogo wangu?
Sawa bro.
Sasa hapa umekuja, lakini mimi nina chumba hiki kimoja. Kwa cha kufanya inabidi nikutafutie nyumba. Cha kukusaidia kabisa ni kwamba nitakulipia kodi ya miezi 3. Hiyo ikiisha baba unajitafuta hapa mjini, sawa?
Ba mdogo,
Yeah.
nimefika salama,
Nashukuru.
namshukuru Mungu.
Lakini nahitaji umakini wako mkubwa.
Lakini ba mdogo, kilichonileta mimi hapa ni juu ya ndoa yangu.
Sawa.
Ndoa yangu tangia nilipopata ule ugonjwa wa kutokuona,
Sawa.
baina ya siku kadhaa kadri zilivyozidi kwenda, nilikuwa nateseka sana ba mdogo.
Ni kweli.
Ba mdogo, yule mwanamke imefikia hatua anaingiza mwanaume ndani
Sasa unasema kweli au?
kwenye chumba changu kabisa. Mimi inaniuma sana ba mdogo. Ilifikia hatua mimi nikiomba chakula ananitolea maneno machafu kabisa, anachelewa kurudi. Inaniuma sana ba mdogo. Hivyo nilivyokuja hapa ba mdogo,
Sawa.
nahitaji nipate mwanamke mwingine. Kwa yule mwanamke nimemchoka kabisa.
Labda mimi nataka nikuongeze kidogo ushauri, kwa sababu labda kama tu labda mwanangu umeona labda kuna binti mwingine, ninachoomba tu basi utafanya mpango wowote, kwa sababu kwa hali kama hiyo ulivyoelezea, na mimi kwa kweli yani kama nimejisikia yani vibaya, yani kama ndio mimi. Kwa hiyo naomba tu basi utakachokipangilia sasa hivi, labda kama umepata mwanamke mwingine, basi utazidi kuniambia.
Ba mdogo ndio hivyo.
Sawa sawa bwana, mimi nimekuelewa.
Ndio.
Yaani nimekuelewa vizuri.
Sawa, mimi basi niende, mama mdogo akirudi utamwambia James alikuja, hivyo alikuwa na haraka.
Yeah. Sawa sawa.
Kwa hiyo kesho kutwa nadhani naweza nikaja.
Basi sawa, nitamwambia.
Ili tukamilishe mambo yote.
Basi nakutakia heri.
Hatima, hatima,
Itazunguruka, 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 itazunguruka. Tulieni. Tumemweza BAJOM.
Ndio.
BAJOM yule ni nani?
Ndio.
Aje ashindane na hii jombo. Yule ni kidagaa na mkanga na mla.
Sana.
Mmekubali lakini hii jombo.
Tumekubali.
Mimi ni mbaya, hata bibi alivyonikabidhi huu uganga alisema niufanyie kazi nisipoteze.
Ndio. Sawa mkuu.
Sasa nyie nawapongeza kwa kazi mliofanya vijana wangu.
Ndio mkuu.
Tumemkomoa lakini ametoka pale kwake kauza mpaka anaenda kupanga.
Kweli mkuu. Kapanga chumba mkuu.
Tumemfilisha sasa hivi anatangatanga.
Ndio mkuu.
Ajue kwamba na sisi tupo wachawi wa vigagula.
Ndio mkuu. Wenyewe.
Mchawi Popa ni mbaya, hawezi wowote kwenye kijiji hiki anishinde mimi Popa.
Mbaya sana. Ndio mkuu. Aje kujaribu tena kutafuta maisha yule.
Itazunguruka, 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 itazunguruka.
Hatima, hatima.